Habari ndugu yangu dada, u hali gani? Hakika Mungu wetu ni mwema sana, kwani kwa majaliwa yake makuu ametufikisha mwaka 2026. Pengine haikuwa rahisi, ni mengi ambayo tumepitia mwaka 2025, magonjwa, huzuni, furaha, lakini tunashukuru sana kwani yeye ametufikisha mwaka huu 2026. Na ni wajibu wa kila mwaminio kumwomba yeye akamwongoze, akamfanye wa tofauti, akampe hatua moja zaidi, akamfanye Mkristo zaidi alivyokuwa mwaka uliopita. Basi bwana, leo tutakuwa na simulizi ya kitofauti kidogo, na simulizi yetu inaenda kwa jina la The Beggar, yaani ombaomba. Na ombaomba huyu anafananishwa kama Ibilisi. Lakini kabla ya yote kuna maandiko yanaonekana yakisema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Na baada ya maneno hayo tunaona kuna dada Mkristo akiwa anatembea, na hii inaonyesha maisha ya Mkristo. Katikati ya safari ya maisha ya Mkristo lazima Ibilisi ajitokeze. Basi tunaona katika safari ya dada huyu Ibilisi anamtokea njiani mwake kama hivi, na Ibilisi hutokea ghafla. Maneno yanaendelea yakisema, mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Basi baada hapo tunaona bwana shetani akimuomba dada huyu aweze kumsikiliza. Nikusaidie nini? Nachotaka ni jambo moja tu, naomba tu unisikilize. Okay, fanya haraka, sina muda mrefu. Asante. Sasa nachotaka kukuambia ni hiki. Kwanza wewe ni loser unayeshindwa kila mara, na Mungu kama unavyojua huwa hashindwi. Unasemaje? Dada huyo alionekana kushangaa. Ndiyo, wewe ni mtu wa kuchukiza, mtu mchafu sana, si mzuri, mpuuzi, na ujue tu una nafasi ndogo sana kwenda mbinguni. Kwa nini uniambie hivyo lakini? Dada huyo alionekana taratibu ameanza kushushwa moyo. Kwa sababu nakuchukia na nitafanya kila ninaloweza kukuangamiza. Na unajua mara ya mwisho ulipojaribu kufanya jema ulistahimili kwa siku 2. Acha! Dada huyo anaonekana tayari ameanza kushushwa moyo na bwana huyo Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu aliruhusu kumsikiliza. Wewe si kitu chochote, wewe hauwezi, yaani wewe ni bora uache Ukristo. Lakini kwa nini uniambie hivyo? Ndiyo, wewe hauwezi, wewe si kitu, unapoteza muda wako. Dada huyu anaonekana kushushwa moyo na mara tu, na hapo inaonekana Ibilisi huyu anamshinda. Vita ilipamba moto.
Vita viliwaka moto wakati Hawa alipofungua akili yake kusikiliza hoja zake. Huyu ni pepo anayesimama hapo. Huyu ni pepo anayeingiza mambo haya ndani yako. Siamini. Haleluya!
Na baada ya hapo tunamuona dada Mkristo mwingine akitembea, ikionyesha safari ya Mkristo. Na baadaye shetani anamtokea. Tafadhali unaweza kunisikiliza? Kuna kitu gani unataka kuniambia? Kuna kitu nataka kukuambia kidogo tu, tafadhali naomba tu nisikilize. Na baadaye dada huyo inaonekana anamruhusu shetani kumsikiliza. Anaanza kumwambia, nikwambie kitu, wewe si Mkristo, unajifanya tu. Yaani wewe katika Wakristo wewe ni wa mwisho, ni bora tu hata usiendelee kwenda kanisani. Kwa nini? Unajua, kwanza ubarikiwi na ibada, hauelewi kanisani, kwa hiyo ni bora uache tu kwenda kanisani. Acha kabisa, unapoteza muda wako, bora uende na rafiki zako sehemu nzuri mkaenjoy. Lakini unaona, ukimwomba Mungu anakujibu? Hakujibu.
Kwa hiyo acha tu, achana na hao. Dada huyo anaonekana baada ya kumsikiliza bwana huyo shetani, anaonekana kuishiwa nguvu, naye moja kwa moja anashindwa.
Lazima aje kwenye akili yako kwanza na ya kupasa kukubali. Kama Ibilisi akisema, ase, unajua unavyojisikia, hata usimzungumzie, endelea kusonga mbele.
Mwangalie huyu watatu anachokifanya, na hapa ndipo funzo linapotokea. Hey, tafadhali unaweza kunisikiliza? Sitaki kusikiliza maneno yako. Na huyo dada anaonekana kuto kumsikiliza kabisa shetani. Hao wengine wanashangaa, he, kumbe hatupaswi kumsikiliza shetani. Kumbe tukimsikiliza ndio hiki kinachotokea, tunavunjika moyo. Hakika bwana Ibilisi anaendelea kusema, tafadhali naombeni mnisikilize. Hapo ndugu dada, ni funzo kubwa sana kulipata.
Ni kama tu kumchezea nyoka mkali mwenye sumu, yeye amekaa pale tayari kukuuma. Kama hutamjali na umwache, yeye hawezi kukudhuru.
Kumbe kuna mambo mengi sana ambayo Ibilisi anatuhubiria nafsini mwetu. Hakika simulizi hii inatufundisha hatupaswi kabisa kumsikiliza shetani, kwani ukimsikiliza shetani atakwambia mambo mengi mengi sana atakayokatisha tamaa. Wakati sauti hiyo inakuja akilini mwako, potezea na usisikilize kabisa, kwa sababu ukisikiliza, mwisho wa siku utavunjika moyo na utakata tamaa. Cha kufanya, sikiliza neno, shikilia ahadi za Mungu, usisikilize chochote Ibilisi anachokwambia. Basi kufikia hapo, Mungu akubariki sana. Bye bye.
Waaminio Stories.